Everyone, it's your girl Pilos Kamvanda and this is This Generation Podcast. We are back again. Tuko kwenye episode yetu nyingine tena. Episode ya leo tunakwenda kuzungumzia masuala mazima ya demokrasia na vijana, ushirikishaji wa vijana katika demokrasia. And I have very beautiful people in the house and very, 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 very wonderful people in the house. Na nitawaacha wajitambulishe ili tuingie sasa kiundani tukaangalie kwenye mada yetu nzima ya demokrasia na vijana. Episode iliyopita tulizungumzia masuala mazima ya uchaguzi na vijana, na tulipenda maoni yenu, tulipenda comments zenu, tulipenda interactions zenu kwenye TikTok, Instagram na wengine YouTube, and keep supporting us as we going forward. Thank you everyone. Okay. Naomba nianze na upande wangu wa kulia. Sitamtaja jina, ninapenda ajitambulishe mwenyewe kwa majina and what he is doing, then we will go deep into the topic. Karibu.
Ila huu ni upande wa kushoto.
Ah, ni wa kushoto kumbe. Kumbe kulia.
Okay. Yeah.
It's okay.
Yeah. Naitwa Humphrey Mrema, ni mdau wa maendeleo. Nipo sana katika sekta ya asasi za kiraia, CSOs, Civil Society Organizations, nikiwa nafanya na Youth Survival Organization ambao topic kama hii kwetu sisi ni very relevant kwa sababu we are working for youth, with youth and for the youth. Na katika maeneo ambayo tuko very active ni masuala mazima ya uongozi ambamo huko ndani demokrasia iko, lakini pia katika uwezeshaji wa vijana kwenye mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia katika capacity yangu binafsi kama Humphrey niko kwenye michakato mbalimbali na vyama fulani vya siasa hapa Tanzania kwenye upande wa utengenezaji wa sera, uchechemuzi wa sera, lakini pia na namna gani ambavyo hii elimu inaweza ikafika kwa wadau. Nashukuru pia kwa kunialika hapa, naamini tutakuwa na majadiliano mazuri sana.
Yes, asante sana Humphrey. Nadhani mnaweza mkaona biography iliyoshiba kabisa. Tunahakikisha kwamba tutaichambua demokrasia na ushirikishaji wa vijana kiundani zaidi. Okay, kwa upande wangu sasa wa kulia, karibu sana.
Asante sana. Biography ya Humphrey imeshiba.
Imekutisha, mimi mwenyewe imenitisha.
Mpaka nikasema sijui ya kwangu niifute ni
Uanze tena upya.
Yeah, by the way, mi naitwa Gillian Limo, ni mdau wa maendeleo pia, nafanya kazi na asasi za kiraia.
Ndio.
Kwa sasa nafanya kazi na Action for Democratic Governance, ni taasisi isiyo ya kiserikali na tunafanya masuala ya kutoa elimu ya kiraia, utetezi wa haki na pia masuala ya demokrasia, tunagusia hayo mambo. Hivyo kuwa hapa ni nafasi nzuri sana kuja kuongelea masuala ya demokrasia na ni kitu ambacho ni relevant na kitu tunachokifanya.
Yeah, it is wonderful.
Asante.
Kama unavyoweza kuona tuko na package ya watu ambao wanaweza kutupeleka kwenye hii mada ya demokrasia vizuri kabisa, ili sisi vijana tuweze kuielewa mada kiundani zaidi. And just so that we start with this podcast na hii episode, labda tu ningependa kujua tukizungumzia demokrasia personal, kama Humphrey, kama Gillian, ni nini unaweza ukaielezea au how can you define democracy personally, yani wewe kama wewe? Nikianza na wewe Gillian.
Kwa upande wangu, democracy is all about to be heard, to be seen, na pia pale ambapo ninatoa input zangu ziweze kufanyiwa kazi. And sio kwamba demokrasia ni kukaa na kujua kwamba kuna election, kuna nini, no. But for me, democracy is all about being heard, being seen, being included, na pia kuwa, yani being included kwenye masuala ya kufanya decision kwenye zile big tables.
No.
Kwa hiyo nikikaa na mimi nikitoa wazo langu liweze kusikika na kuweza kufanyiwa kazi.
Yeah, okay. Okay, that is wonderful. And what about you, Humphrey?
Asante, nadhani ameni preempt kidogo, lakini part ambayo ningependa niigusie ni chimbuko la neno democracy. Democracy ni neno la Kilatino lenye maneno mawili, demo and cracy. Demo, it's all about demography. Tukisema demography tunamaanisha watu. Cracy ni uongozi. Kwa hiyo kwenye Kiingereza tumetohoa maneno mengi sana kutoka Kilatino. Ukiachana na neno democracy kuna neno meritocracy. Meritocracy ni uongozi unaochukua watu kulingana na their merits, uwezo.
Okay.
Aristocracy ni uongozi ambao unachukuliwa na watu ambao wanaonekana wana privilege na wana noble status kwenye community. Kuna moja inaitwa Kleptocracy, ambayo hiyo ni wanasema ni uongozi unaoongozwa na wezi. Kwa hiyo kuna maneno mengi yako yanayochanganya neno la kwanza na neno cracy. Kwa hiyo lakini neno zuri ambalo tunatamani kulitumia kwenye masuala ya uongozi ni democracy, ambapo tunamaanisha ni uongozi wa watu. Hauna makundi ya sijui wezi, sijui ndugu, sijui watu wenye merit, lakini ni watu. Na Abraham Lincoln akatusaidia, ndo akaja na definition nzuri sana ya democracy kwamba ni the government for the people, for the people, by the people.
And by the
It's all everything about people.
Okay. Wonderful. So tunazungumzia watu, tukizungumzia demokrasia tunazungumzia watu, tunazungumzia general watu. Na kwa definition hizo nzuri ambazo tumezipata zote, huku tunaona kuna inclusion, huku tunaona anazungumzia watu, so we're still in the same line. But what I would like to know ni kwamba kama tukiangalia Afrika yetu ambayo tuko nayo sasa hivi, unahisi tunaishi demokrasia au bado tupo kwenye njia tukielekea kwenye demokrasia, ama bado tunaiona kama ndoto ambayo tunaitazamia kufika demokrasia? Humphrey.
Yes, nafikiri sasa siwezi kuweka asilimia, lakini Afrika tunaishi demokrasia. Japokuwa kuna changamoto ambazo ni tunaweza kusema cross-cutting challenges za hapa na pale ambazo zinatusibu, kwa sababu cha kwanza kinachonifanya niamini Afrika tunaishi demokrasia ni kwa sababu huwa kunakuwa na uchaguzi. Uchaguzi maana yake unawapa hawa watu nafasi ya kusema namtaka fulani, namtaka fulani, namtaka fulani. Lakini huu mchakato wa uchaguzi huenda ukawa unapitia changamoto mbalimbali. Unasikia wengine wanasema sio huru na wa haki, wengine wanasema umeibiwa, lakini all in all uchaguzi upo. Cha pili kinachoniaminisha kwamba demokrasia ipo ni kwa sababu kuna interaction kati ya viongozi na watu wanaoongoza. Interaction hii ni kuna mikutano ya kisiasa, kuna kuwa na midahalo mbalimbali, nchi mbalimbali. Kunazo nchi zinaminya kidogo, kuna nchi zinaruhusu, kuna nchi zinaruhusu wakati fulani, lakini ile concept nzima ya democracy iko 95 applicable Africa, lakini kunakuwa na challenges kwenye efficiency ya namna ambavyo wanaiapply katika context za nchi mbalimbali.
Yake. Labda Humphrey, unavyosema asilimia tuko vizuri na unasema kwamba kwenye demokrasia ya Afrika kidogo tuko vizuri, na tunaweza tukasemaje? Kwa sababu ukiangalia kwa hivi karibuni tuna nchi zisizopungua tatu ambazo zinaongozwa na serikali za mpito za kijeshi. Unadhani bado tuko kwenye track ile ambayo tulikuwa nayo mwanzo, au kwa namna fulani tumeanza kupoteza mwelekeo kwenye swala zima la demokrasia?
Asante, nafikiri ni swali zuri na swali hili nitalijibu kwa muktadha ufuatao. Tunachanganya sana mifumo ya serikali na demokrasia. Tukisema forms of government ziko zaidi ya 10 na kitu. Kuna Republican wanaongozwa na rais, kuna federal government, kuna monarchy wanaongozwa na wafalme ambao kuna absolute na constitutional, kuna military government ambao most of the time military government zinakuja pale ambapo kulikuwa na kitu tunaita UCG, unconventional change of government, kwamba kulitokea mapinduzi ya kijeshi ama rais aliyeko madarakani alitoa ile tunaita martial declaration ya kwamba nchi iko kwenye state of emergency, ambapo jeshi wakaona sasa nchi ina lose control, inabidi jeshi liingie, au nchi imepita kwenye majanga, natural disasters, ambapo sasa jeshi inabidi lichukue. Zile kwa namna yoyote hazina room ya kudefine democracy kwa sababu context yake ni inatokana na situation iliyoko ndani ya nchi husika. Labda rais aliyeko madarakani wananchi walikosa imani naye, kukawa na maandamano mengi, na yule rais akawa kidogo hectic kuachia madaraka, akaanza kutumia vyombo vya dola kuwadhuru wale wananchi. Jeshi likaona hapana, hii sio sawa, ngoja tuchukue nchi kwa muda istabilize ili serikali ya kidemokrasia irudi. Hapo hakuna room ya kudefine demokrasia kwa sababu situation waliopitia, tuliosoma uchumi tunasema under ceteris paribus, other factors remain constant. Ni situation ambayo haina room ya kudefine democracy. Unakuwa na uwezo wa kudefine democracy nchi inapokuwa kwenye hali ya utulivu, kuna peace and stability, hakuna civil wars, then sasa ndo tunaanza kuijudge ile serikali iliyoko inasikiliza wananchi. Lakini kama nchi yenyewe kuna vita za wenyewe kwa wenyewe, Jeshi likaona watu watapotea, hebu tujaribu kuweka serikali ya muda yenye command mpaka mambo yakae sawa. Hapo hatuwezi kudefine democracy.
Okay, nice and wonderful. Binafsi yangu mimi ninajifunza, sijui wewe ambao umekaa hapo pembeni yangu kama unajifunza vitu vizuri kabisa kutoka kwa vijana wenzetu. And tukiwa tunaelekea kuingia deep kwenye mada ambayo tuko nayo, Gillian, tukizungumzia ushirikishwaji wa vijana kwenye demokrasia. Sasa tunataka tuingie specific kwenye masuala ambayo yanatuhusu sisi wenyewe, vijana na demokrasia. Just in a quick way, tunaposema vijana wameshirikishwa, at least element gani tuzione hapo ndani ili tuone kweli vijana wameshirikishwa kwenye demokrasia?
Element ya kwanza kwenye ushirikishaji wa vijana, tusione tu vijana wamekuwa mobilized na kutumika, wamekuja wameonekana tu kwenye TV vijana wapo, lakini wawepo pia kwenye upande wa kukaa kwenye ile meza ya kufanya decision. Na sio ile okay, leo labda tunasema tunataka tufanye labda tutoe elimu ya labda tuseme uchaguzi, lakini tunahitaji vijana wawepo tuweze kuwapa one and twos kuhusiana na masuala ya uongozi. Sasa ile kumobilize hiyo sio kwamba ni inclusion. Inclusion haipo kwenye mobilization. Inclusion iko pale ambapo tunaona vijana nao wamepewa nafasi ya kuongea na wamepewa pia nafasi ya kuweza kukaa na kuweza kuwa part ya decision making. Kwa hiyo I think one of the biggest element kwa youth inclusion ni in decision making.
Umezungumzia swala la ushirikishwaji wa vijana kwenye demokrasia. Naomba nirudie hii phrase au nizungumze kwa mantiki moja hii. Ni kwamba tumekuwa kila tukisikia ushirikishwaji wa vijana kwenye demokrasia, moja kwa moja jamii zetu za Kiafrika, nchi nyingi na watu, tukianzia tu kwanza mtazamo wa wakubwa au wazee wakisikia ushirikishaji wa vijana kwenye demokrasia, moja kwa moja kwenye akili zao kengele ya vurugu inapiga kelele kwenye vichwa vyao. Ukija kwa vijana wenyewe, wakishaambiwa kwamba ni ushirikishaji wa vijana kwa ajili ya demokrasia, tayari vijana na wao wanajua we are about to go violence. Ni nini hasa kimetupeleka kwenye mlengo huu wa kwamba popote tunapotaja demokrasia na tukaweka neno vijana, siasa, vijana, tayari tuna ring the bell ya kuwepo na violence means, abusive way and peaceful manner? Ni elimu yetu, ni culture maybe zimetuleta hapa, au maybe ni historia ndo zinatuleta hapa. Nchi nyingi za Kiafrika tukizungumzia youth inclusion tunarudi kwenye peace and stability. Labda tukianza na Alfred.
Okay, nafikiri ukisoma kitabu cha Robert Greene cha The Laws of Human Nature, ameelezea sana kuhusu jinsi mwanadamu anafeel anapokuwa condemned au anapokuwa criticized. Nimesoma pia kitabu cha Dale Carnegie cha How to Win Friends and Influence People. Principle ya kwanza amesema don't criticize, don't condemn, don't complain. This is the best way ambayo inaaminika ndio njia nzuri ya kumotivate mwanadamu afanye kile unachokitaka. Ikija kwenye context ya uongozi, kwanza hata kabla hatujafika kwenye uongozi, ukiwa mdogo mama anakuchapa, ukaishikilia ile fimbo wakati anataka kukuchapa, huwa wanazaga unataka kunipiga? Yaani imagine yeye ndo anataka kukupiga, ulivyojaribu kuikwepa ana twist sword, anasema wewe unataka kunipiga, nipige sasa.
Yeah.
Unaona? Ni kwa sababu by nature once mkubwa wako unapomchallenge unaonekana violent.
Yeah.
Kwa hiyo nimeelezea kwenye context ya kuanzia kwenye familia. Kwa hiyo the same applies kwa wale walioko in power. Mwaka 2022 nilishiriki mkutano mmoja wa masuala ya amani ya Afrika ulifanyika Ethiopia. Ulikuwa unaitwa Tana Forum on High Level, ni Tana High Level Forums on Security in Africa. Kwenye panel pale nikasema kwamba tunatamani decision making table vijana tuwepo. After that panel mzee mmoja akanifuata very serious and very aggressive. Sasa unataka kwenye decision making table sisi tutoke tuende wapi? Unaona? Alikuwa sasa yani ni kama ana mind anaenda kupoteza kibarua chake. Nikamwambia okay, nyie bado tunahitaji kuwe na transfer of knowledge and experience. Tunatamani sasa muanze ku elongate the table.
Unaona, eh? Mnavo elongate the table, mwanze kuaccommodate vijana. Unaona, msiwe na ile recycling, kila nafasi akitoka huku anaenda huku, akitoka huku anaenda huku. Basi bakini, lakini tuongezeni na sisi. By the time mna phase out, tayari kuna ka experience tunacho. Hilo sasa hawataki kulisikia. Wakilisikia wanakuwa challenged kwamba hawa wanataka waanze kukaa na sisi waje watuondoe. Ni wachache sana ambao wanabeba mawazo ya vijana kwenye hiyo positivity kwamba jamani, these are young minds with brilliant ideas, hebu tuwabebe. Wengi wanachukulia kwenye ile level ya insecurity kwamba huyu anataka aniondolee ugali wangu. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba kama viongozi wakikubali kuwa na mindset ya kwamba tuwasikilize vijana, tuwakaribishe, basi dunia itafika sehemu nzuri sana, kwa sababu historia inatuonesha one among the greatest leaders tuliokuwa nao duniani ambao walikuwa very aggressive and assertive ni Alexander the Great, ambaye alifanikiwa kuidominate majority of Europe when he was only 33 years. So hiyo inaonyesha kwamba vijana tuna nguvu, tusichukuliwe kama threat, tusikilizwe, tupewe nafasi. We are not only the mission force, we are not the only mission fit, but we are also the mission force.
Okay. Mdogo akianza kuchallenge mkubwa anaonekana kama vile tayari ameshakuwa violent. Unahisi bado tunasimamia pale pale kwamba wakubwa wetu au norms and traditions zinaonyesha kwamba kijana ni mtu ambaye anatakiwa akae tu humble, and when you speak about democracy tuna reflect the same thing kuelekea upande mwingine? Au unaweza ukawa na any other idea in terms kwa nini vijana wakimention kwenye democracy watu wanaanza kufikiria violent and sio peaceful means tena?
Yani mimi kwa upande wangu naona kama vile ni kitu ambacho tumesha kiweka kwamba ni kipo, yani kama vile tumeshakizoea. Maana Humphrey ameelezea vitu vingi sana. Ameelezea kwenye aspect ya nyumbani na kwenye aspect ya upande wa uongozi. Yani hata kama sio kijana tu, hata kama ikitokea kuna mtu ni mtu mzima, afu kuna ambaye amepishana hata miaka 5, ile ana try kumchallenge, anaona kama vile huyu mtu anataka kunipanda kichwani. Kwa hiyo I think ni kitu ambacho tuseme sio ni tradition yetu au tumeshajizoelesha na hicho kitu. Maana hata sasa hivi kuna hichi kimsemo cha Gen Z, watoto wa 2000. Yaani ukiongea anasema, "Ah, huyu ni Gen Z huyu, hajui chochote, sio nini," yani hivyo. So like naona ni kitu ambacho sasa hivi tumeshajiwekea kwamba vijana sisi hamna kitu ambacho wanaweza kufanya. Watu ambao wanaweza ni wale watu wazima tu ambao wana experience miaka 10 kuendelea au hivyo. Yani kwa upande wa vijana, labda kwa vijana ambao tumeshaona wako kwenye vitu fulani, huyu ana kitu. Lakini wewe unatokea hapa sasa hivi unaongea anasema Gen Z huyu.
Gen Z. Na unadhani hiyo pia unajua haiendi tu upande mmoja kwamba ni wakubwa ndo wanaoona vijana kama threat. Vijana na wao sasa hivi wamekuwa na ile spirit ya kuona kwamba na sisi ni threat. Kwamba vijana hata pia wakiwa wanashirikishwa kwenye mambo yoyote wanajua tumeshirikishwa kwa ajili ya kuleta fujo. Hii nayo imekaaje? Ni kwamba vijana wameanza kukubaliana na ile hali au ni kwamba kutokuelewa pia what are they na nini wanatakiwa kufanya, nini inamaanisha kuwa kijana?
Sasa vijana, yani vijana we are more of reacting more than kukaa na kufikiria kitu gani cha kufanya. Yani ikitokea hapa sasa hivi ukamwambia kijana eti tuende kwenye masuala ya uchaguzi, mtu ataenda moja kwa moja, unataka mimi niende nikatetee kitu fulani, labda chama fulani. Kwa hiyo anasema mimi siko huko. Kwa ile anasema wanaanza kuambiana, hawa wanataka watutumie sisi hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni like mtu vijana hawako more of kukaa kusikiliza na kujua tunatakiwa tufanye kitu fulani. We are more of reacting. Yani ile
Tumejiandaa kureact yani.
Yani umekuja kuniambia tu tukafanya kitu fulani. Aha, kwa hiyo tunaenda kufanya kitu fulani hivi, ya violence hivyo.
Yes.
Kwa hiyo nahisi this time vijana tunatakiwa tukae Tujue kwamba nimeitwa kwenye kitu fulani, kwa nini nimeitwa? Na ninavyoitwa pale natakiwa kufanya kitu fulani. More than kuchukulia ile in a negative way kwamba natakiwa ni react hivi, kwamba kijana sijapewa nafasi basi natakiwa ni demand kuipata hiyo nafasi.
Nafasi, yes. Okay. Umezungumza hivyo kwenye reaction, nimekumbuka mbali kidogo nadhani nilikuwa ninapita kidogo mtandaoni nikakutana na mtu anajaribu kuwauliza vijana mbalimbali ambao walikuwa wana demonstrate kwenye hizi demonstration ambazo zilikuwa zinaendelea Kenya. Na moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinashangaza kidogo ni watu kuulizwa kwa nini tuko hapa, na wengi walikuwa like sisi hatujui, ila ni kwa sababu tunaingia, yani kama tunaingia kwa barabara, si twendeni kwa barabara. Yani, that is it. Kwa hiyo nikaja kugundua pia okay, kumbe sio tu shida kwamba ni jamii na inaona vijana kwenye namna fulani, lakini pia vijana wenyewe hawajui ujana wao umebeba nini na nini ambacho wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo they were just willing to go barabarani as long as wengine wote wanaingia
Wanaingia na sisi, acha tuingie.
barabarani na sisi acha tuingie barabarani. Kwa hiyo tumeangalia mtazamo wa vijana kwenye pande zote mbili, pande ambavyo jamii inawaangalia vijana na vijana wenyewe wanavyojiangalia wakizungumziwa vijana na demokrasia. Just katika kufikiria kiundani kwenye hilo, tumeona kumekuwa na movement nyingi kwenye nchi za Kiafrika, Mozambique mwaka jana, Togo mwaka huu, na mpaka sasa hivi bado kuna machafuko ya vijana wakiwa wako barabarani. Tunatazama nchi kama Kenya, movement mbalimbali zikiwa zinaendeleza kwa vijana. Na sio tu movement ambazo ni zile mbaya ambazo ni extravagance, people are being violent, hata zile movement ambazo vijana pia wanashirikishwa. Unaona vijana wakiwa kwenye sehemu mbalimbali wakishiriki michakato ya kidemokrasia, upigaji wa kura, uchukuaji wa fomu na mambo mbalimbali. Unahisi vijana wanaelewa wanachokifanya, whether it is in a positive way or negative way, ama vijana wana maslahi yao wenyewe ambao wanataka kuyaachieve, au wako nyuma ya ajenda ambazo hata pengine vijana wenyewe hawazungumzi? A lot of movement ambazo tunaziona. Nikianza na Humphrey.
Nashukuru na umetoa mifano ambayo ni very relevant of which ulivyotaja Togo, natamani tusiangalie kwenye picha ya Togo. Tuiangalie kwenye picha ya West and Central Africa. Context yao ni ngumu kidogo kwa sababu ina deep roots ya elements za ukoloni mamboleo. Na katika engo ambao vijana tumepatiwa sana kiasi ambacho tunatumika kama toilet paper, no offense, ni eneo la economic empowerment. Vijana tumekuwa ni pain of weakness ya kutumika kupush hizi agenda kwa sababu ya hali zetu za kiuchumi. Kijana hana maendeleo, hana ajira, hana kipato, anaona hali inakuwa mbaya, yuko idle. Alafu unajua tofauti ya kijana na mzee ni kwamba kijana ana muda, hana pesa. Mzee ana pesa, Ana muda, hana nguvu.
Hana muda.
Sawa, mtu mzima ana nguvu, anayo pesa lakini hana muda. Kijana muda anao, nguvu anao, pesa hana. Kwa hiyo wanatugusa pale kwamba pesa hatuna na nguvu tunayo. Na kwa context ya Africa, population yetu ni zaidi ya 60% ya population ya Africa wako below 35. Kwa hiyo wanapotutumia sisi inakuwa rahisi kupitisha yale mambo yao. Sasa kinachofanyika, kuna mwanasaikolojia mmoja alisema katika engo ambazo ni ngumu kumshawishi mwanadamu, hata kuna meme mmoja inasema hakuna mtu ngumu kumshawishi kama anayekaribia kutapeliwa. Likewise kwa vijana. Na tunakuwa rahisi kutapeliwa kwenye engo zisizopungua 4. Ya kwanza ni dini, ya pili ni siasa, ya tatu ni muziki, ya nne ni mpira. Sawa? Ndio maana sasa hivi tunaenda kwenye kampeni, angalieni kwa wote wenye nia ya kugombea wameanzisha makombe ya vijana. Unaona, eh? Kwa sababu gani? Ni engo ya kwanza ambao nature did. Actually I can't say nature, system, mifumo toka miaka hiyo ilifanya. Kwamba ukitaka kupata vijana kwa sababu wana nguvu, wana muda, hawana pesa, anzisha makombe ya mpira, michezo.
Mpira.
Kwenye eneo la dini vijana hatujakamatika sana, japo sasa hivi tumeanza kuingia huko kwa sababu ya umejaribu hiki umeshindwa. Unaambiwa hakuna biashara nzuri kama ya kuuza matumaini.
Yaani hauna kitu lakini nikwambie nakuona unao nyumba kesho. Unaona?
Mhm.
Oh, yes.
Kwa hiyo kijana anapata ule moyo, kwa anatengeneza testimonial zangu za uongo, wanaingia huko. Mziki tunaona kwamba kukiwa kuna issue very hot ya kisiasa ambayo it needs public attention, kuna kiki ya mwanamuziki, tutoke kwenye agenda.
Okay.
Unaona? Na ya mwisho ndo siasa. Kwenye siasa complexities zake ni kwamba tunaletewa itikadi kwamba mnaona hali yenu ngumu ya maisha, mnaona zile barabara, vijana njooni barabarani.
Mhm.
Sasa hatuwezi kujua huyu anaye mobilize lengo lake ni achukue power au lengo lake kweli alete mabadiliko. Kwa hiyo sisi tunachotamani, of which nitolee tu mfano wa jirani zetu Kenya, wanatufundisha mengi. Siamini katika violence kwenye kudai haki, naamini katika diplomasia, kukaa mezani, lakini nilikuwa natamani hata ningeambiwa ni washauri wasingeanzisha chama cha kisiasa.
Yeah.
Mkishajiingiza kwenye institutional commitments na kucomply na commitment za kisiasa ambazo anaziendorse mnayempinga, hamtoboi.
Okay.
Bakini kama social group, kuweni na ajenda zenu, kwa sababu mkishaanzisha chama cha kisiasa mtakuwa na viongozi. Wale viongozi ni wanadamu. Wanadamu we are attracted to power, we are attracted to wealth, we are attracted to something nice. Huwezi jua lini ataitwa bwana tukae mezani akaanza kucompromise yale mnayoyataka.
Yeah.
Kwa hiyo lastly ni kwamba wenzetu kule, was it Bangladesh I think, walimtoa rais madarakani, nafikiri ni Sri Lanka, sorry.
Sri Lanka.
Waliingia wakaenda wakala ikulu. Wale sababu yao ni kwa sababu familia imeongoza nchi for several decades.
Yeah.
Mhm.
Ni tofauti na ukienda West Africa, ni tofauti na ukienda Mozambique. Kwa hiyo tujue context, tujue tunachokitaka, then ndo tutafute njia sahihi ya kufanya kutaka kile ambacho tunakitaka.
Njia sahihi. Yeah. Moja ya kitu ambacho umekiibua Humphrey ni ugumu wa maisha. Umeona swala zima la kiuchumi ambapo limekuwa ni swala ambalo tukizungumzia context nyingi za Afrika, whether tuko Togo, whether tuko Mozambiki, whether tuko Kenya, bado unaona hiyo ni kitu ambayo haiepukiki, yani common language, ugumu wa maisha hususan kwa vijana.
Common language.
Tunavyozungumzia ugumu wa maisha na compromise ya vijana kutokana na kiuchumi in a positive way, tukiachana na ile negative way, unahisi kuna nafasi pia ya vijana kusimama kwenye nafasi za kuwakilisha vijana wengine na wakajikuta wana compromise what they have because ya ugumu wa maisha?
Kweli, swala la ugumu wa hali ya kiuchumi, saa ingine, sio saa ingine, linapelekea vijana kujiingiza kwenye sehemu ili kupata ugali. Kwa sababu nimekaa nimeona, maisha yangu hapa ni magumu, nimemaliza chuo tuseme mwaka 2010 huko, sasa hivi ajira ni ngumu, sijawahi kupata experience sehemu yoyote, narandaranda tu ofisini na kutembeza bahasha yangu. Imetokea ka chance hapo, niwe nikagombea udiwani nitasaidiwa, I'll go for it.
Yeah.
Kwa hiyo naona swala la uchumi linapelekea vijana kuingia kwenye sehemu, unaweza kuta hata sio kwamba ni anataka kusaidia watu wengine, ni anataka kujisaidia yeye kama yeye, yani kwa maslahi yake yeye mwenyewe.
Okay, that is wonderful. Humphrey, unaweza kugombea udiwani kwa sababu umeahidiwa maslahi fulani na wewe maisha yako yako kama hivyo. Oh, hai.
Sasa nitajibu kwenye pande mbili. Nitajibu nikiwa na akili timamu na nikiwa sina akili timamu.
Okay, tufanye sasa Humphrey ndio uko kwenye maisha magumu
Hauna akili timamu.
na huna akili timamu.
Ah, okay, nagombea.
Unagombea.
Ehe, nagombea kwa sababu naichukulia hiyo kama sisi watu wa Arusha tunasema ni kete ya ngamaa, yani ndio ile ya mwisho yani hiyo. Ehe, lakini sasa hata kama nagombea nikiwa nina njaa, nimeahidiwa, swali linarudi pale pale, uwezo ninao? Unaona, uwezo ninao? Kama uwezo ninao, uwezo utakuwa wa kwanza wa kunijustify maamuzi hayo kuliko njaa.
Mhm.
Lakini kama uwezo sina, kinachonipeleka ni njaa na kujuana juana na watu, sijui wa kuniweka huku na kule, I think tutakuwa tunatengeneza taifa la hovyo sana.
Oh, I see that. Okay, tukiama tu kwenye contest ambazo ni za ndani, tumezungumzia swala zima la uchumi kuwa ni moja ya njia ambayo inapelekea sana ushirikishwaji wa vijana katika demokrasia kuwa compromise in a positive way, in a negative way.
Mm.
Wengi kushiriki Kwa sababu wako kwenye hali ngumu za kiuchumi na ndio ni sehemu ya kujikwamua kiuchumi, na wengine kutoshiriki kwa sababu hali zao za kiuchumi ni mbaya zaidi na kushiriki in a violent way or abusive way. Tuende tuangalie nafasi ya external forces nje ya Afrika kwenye kupelekea kwenye swala zima la ushirikishaji wa vijana katika demokrasia. Ninaamini kwamba kumekuwa na baadhi ya movement ambazo zikichukuliwa kama vijana wakiwa wanajaribu kushirikishwa kwenye demokrasia, but in real sense ni external forces are trying to pull vijana kwenye engo ya peace instability. Unadhani external forces zina nafasi ipi katika kuleta ajenda ambazo zinachochea instability especially kwenye nchi za Kiafrika?
Bado tuna depend economically na kutoka kwenye nchi zilizoendelea ambazo zinatumika kufanya maamuzi ya dunia in one way or another, economically, socially, politically. Ya kwanza ni New York City. Why? Because yenyewe ndio inabeba the largest stock exchange in the world. Thamani ya hisa za biashara na makampuni makubwa duniani yanafanyika kule. Tulipopitia World Economic Depression mwaka 1929 hadi 33, ilianzia tarehe 10 mwezi wa 10 1929, Black Thursday, New York, ikasambaa dunia nzima. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo. Sasa hivi tunatumiana miamala kwa njia ya benki, kuna kile kitu kinaitwa Swift code. Ile Swift code ni mfumo wa Marekani ambao hata kama naitoa kwangu naipeleka kwa Jillian, lazima ifike kwanza Marekani ndio ije kwake. Sasa angalia how they decide how the economic of the world goes. Wa pili, mji wa pili ni London. London, why? Because wanashikilia management issues za dunia. Sasa hivi World Bank wakileta mradi Tanzania wakatupa hela, wanasema anayetakiwa kuwafanyia audit ni PwC, ni Deloitte, ni KPMG, ni Ernst Young. Hizo zote ni kampuni za Uingereza. Wale wameshika management. Watatu ni Paris. Paris ni mji, ni think tank ya propaganda. Leo kimetokea kitu tunataka tuhamishe hiyo wave, watu waanze kudiscuss kingine. Wanaoleta hizo idea ni Paris. Wa nne ni Hong Kong, wale wanashikilia thamani ya uchumi wa Asia. Na watano ni Tokyo, wale wanashikilia technological innovation za dunia. Je, hii miji mitano Afrika tuna mji gani uko such strong kama wao ili tuwe na uwezo wa kuamua sisi wenyewe? Bado. Lakini hii njaa tulionayo ambayo nimeitaja awali ni njaa ya kujitakia, kwa sababu for example Congo ni nchi ya pili duniani inayoongoza kwa wingi wa maliasili na rasilimali, lakini it's among the poorest and unstable countries in Africa and even particularly in the world. Kwa sababu gani? Uongozi uliokuwepo uliendekeza maslahi binafsi badala ya kutumia na kuharness zile resources kuleta maendeleo. Kwa hiyo nafikiri njaa kinacho catalyze njaa iliyoko Afrika ni uongozi mbovu. Na uongozi mbovu umeleta poor management of resources. Kwa hiyo resources zipo, lakini mfano kuna nchi fulani nisihitaji jina, nilikuwa napitia bajeti yake ya mwaka ya wizara fulani. Kuna wizara fulani ilitenga bajeti ya kununua magari ya viongozi. Bajeti tu ya magari ya viongozi ni kubwa kuliko bajeti ya wizara ya maendeleo ya jamii. It's not about we don't have money. How do we set our priorities? Kwa unakuta hela nyingi zinatumika kwenye vitu vya hovyo, tunarudi tena kwenye njaa, tunaendelea kukopa. Kwa hiyo tunavyokopa wanakuja na masharti yanaathiri uchumi wetu, yanaathiri siasa zetu, yanaathiri na vijana wetu.
Okay. Ya, tukizungumzia kwenye swala zima la hizo athari na mambo mbalimbali ambayo tunaendelea nayo, labda Gillian nikikuuliza, unadhani mikakati ambayo bado serikali mbalimbali za Afrika zinaendelea kufanya kwa ajili ya kuinua hali za vijana na mashirika mbalimbali ya kimaendeleo ambayo yanaendelea kufanya kwa ajili ya kuinua hali mbalimbali za vijana, nadhani sasa hivi youth empowerment kwa sana kwenye swala zima la economic imekuwa ni mada kubwa na ni mada ambayo watu wengi wanajaribu kupioneer. Unadhani kwa measures ambazo zipo na takwimu tunavyoenda nazo, after maybe several years tunaweza tukawa tumerudi kwenye track ambayo tunahitaji kwamba vijana wakawa wako empowered enough, wasio wanaweza kuyumbishwa na misimamo mbalimbali ambayo inatokea, ambayo pengine inaweza kuwa inachangia kwenye masuala zima ya uvunjifu wa amani?
I think when you talk about youth empowerment, isiwe tu kwa kuonekana kwenye statistics au kwa kuonekana tu kwa statistics, labda tumeenda sehemu fulani tumeweza kuempower labda vijana fulani ambao ukija ku trace back unaweza kukuta hata hawajanufaika na hicho kitu tunaenda kufanya.
Statistic wise. Oh.
Kwa hiyo I think when we talk about youth empowerment, kwenye upande pia kama nchi yetu serikali, yani when you talk about youth empowerment waisimamie kweli kwamba na kuona kwamba vijana kweli wamekuwa empowered katika masuala tofauti, labda kwenye sekta za biashara, sekta za uongozi, sekta za, na sio kwamba wanasema sasa hivi ni muda tunataka vijana tuone vijana mshirikisho labda kwenye uchaguzi, alafu unakuta vijana ndio kama hivyo tunavyoona sasa hivi watu wanavyoenda kuchukua form, lakini at the end mwishoni unashangaa asilimia iliyokuja ya vijana waliopata nafasi ni ndogo sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo I think when we talk about youth empowerment tunatakiwa kweli tusimamie kwenye swala la kuwainua vijana kwa kuonekana wakiwa wanafanya kitu ambacho kinaleta faida sio kwao tu, hata kwa communities around ambao we are like the community, la sio kwamba kuonyesha kwamba we are empowering them ili tuweze tu kuonekana kwamba we are empowering youth, bali tufanye kweli, yani iwe in papers na pia in actions.
Kuwainua. Yeah. In action.
Yeah.
Na tukizungumzia tu hapo hapo, hii ni kwa ajili tu ya serikali au pia mashirika ya kimaendeleo? Kwa sababu kumekuwa pia na tetesi kwamba mashirika ya kimaendeleo tunaenda pia na takwimu nyingi za kuonyesha kwamba tuna youth empowerment, tumepokea misaada mbalimbali. Ukiachana tu misaada mbalimbali, kuna mashirika ambayo they have rights na moves za kufanya direct action kwenye nanili ardhi zetu za Afrika. Je, wao at least they are going with that statistic au bado pia kuna hitaji kubwa la hata mashirika ya kimataifa mengine ambayo yanajitahidi kufanya youth empowerment in Africa?
Bado tuko nyuma sana kwenye swala la youth empowerment.
Bado tuko nyuma. Bado tuko nyuma.
Sana, maana
Yani Gideon nimejitahidi hata kumvuta labda basi serikali zetu haziko vizuri. Mashirika je, bado ananiambia tuko nyuma.
bado tuko nyuma.
Bado tuko nyuma.
Maana unaweza kuta kwa mfano tukiangalia good example kwenye applications za kazi, unaweza kuta wanaandika ile youth and women are empowered recommended, lakini sasa unakuta wasichana labda 75% wame apply, alafu ile other percent iliyobaki ni wa vijana wa kiume, lakini baadaye at the end unashangaa wanawake wameachwa nyuma, wanapelekwa.
Highly yeah. Yeah.
Kwa hiyo yani bado tuko nyuma sana kwenye upande wa youth empowerment. Yani tunaandika tu ili tuonekane kweli tuna empower youth, but in action it's not realistic.
It's not realistic.
Kwa hiyo I think kabla tujaenda huko juu, tunatakiwa huko chini pia, when we talk about youth empowerment, yani tuongee kitu ambacho ni realistic na kinaonekana, yani let it bring sense.
Tuanze. Realistic. Sense. Okay. Kwa mwendo huo ni kwamba tunakubaliana wote, vijana na ushirikishaji wao bado uko nyuma sana.
Sahihi
Yaani bado tuko nyuma.
kabisa.
Sawa, tunaweza tukawa na takwimu, lakini takwimu zetu bado zinaonyesha ziko nyuma kulingana na matokeo ya kile ambacho kinafanyika. Vijana wanakuwa empowered, lakini matokeo yake ni nini? Bado vijana hao wanashindwa kuproduce good quality ya maendeleo ambayo nchi tunaitegemea iwe nayo. Labda unadhani ni wapi tunaweza kudraw line sasa? Ni wapi ambapo vijana wanaweza kudraw line katika kuwa useful youth ambao hawapelekwi na upepo na kuwa vijana ambao wanashirikishwa kikamilifu? Kwa sababu nina uhakika vijana wana mchango pia katika wao kuwa nyuma, kwa sababu takwimu hizi zipo kwa sababu vijana tulikuwepo, tulipoitwa tuliitika, tulipokusanya kupewa training za economic entrepreneurship na mambo mbalimbali tulitokea. Je, ni wapi ambapo tunaweza kudraw line? Ni vitu gani ambavyo vijana wanatakiwa wa take as a keynote za kudraw line kuhakikisha kwamba wanapokuwa wanashirikishwa, ushirikishaji wao unakuwa na matokeo baadaye?
Pale ambapo vitu ambavyo kama ulivyosema kwamba kumekuwa labda kuna training, labda tuseme Kuna training labda ya kusaidia wajasiriamali. Sasa mimi kama mjasiriamali ni kijana, nimeona hapa biashara yangu ilikuwa labda haina kitu, tuseme labda mi biashara yangu ilikuwa natumia labda makaratasi kufanya record keeping. Lakini baadaye nimekuja kujifunza kwamba kuna application ambazo naweza kuzitumia. Kwa hiyo, kwa sababu na simu kubwa, natakiwa nichukue zile skills nilizotoka nazo, niende nikazi apply pia kwenye biashara yangu. So, hiyo nimetoa example nikimaanisha kwamba vijana tusisubirie tu kusukumwa kafanyeni kitu fulani. Pale tunapopata nafasi, tuweze kuichukulia hiyo nafasi in a serious way. Kwamba nimepata nafasi labda ya kufungua taasisi fulani, basi na mimi kwa kuwa kiongozi kwenye hiyo taasisi, I have to bring impacts, na sio negative ones, positive impacts kwa nafasi kubwa au kwa namba kubwa. Kwa hiyo vijana pale ambapo we are being pushed to do something, we need to take it serious na tuweze kufanya. Na sio
Kwa userious kabisa. Na tukirudi kwenye mlengo mzima wa demokrasia, Humphrey, unadhani on which way vijana wanaweza kuclaim the power that it has been mentioned kwamba vijana wanayo, vijana wana nguvu? In which way they have to claim that power, and that power should be meaningful, isiwe ni nguvu ambayo inatumika kwa ajenda nyingine ambazo ni tofauti na maendeleo?
Mi nafikiri of which hichi kitu hata viongozi hawataki kusikia. Wanajua ukishawa empower vijana kiuchumi umemaliza kila kitu.
Oh.
Kweli.
Kwa hiyo wana entertain njaa zetu ili wao waendelee kukaa. Kwa hiyo na sisi mara nyingi tunajikuta tunatema bigiji kwa karanga ya kuonjeshwa. Unaona eh? Yaani unakutana na mgombea anakuambia niliahidi nitaleta t-shirt, nimeleta sijaleta. Na wewe kashikilia.
Nimeleta. Umeleta.
Kwa hiyo mtu amesahau the overall goal ni mimi niwe kiuchumi nitoke hatua moja kwenda nyingine. Wanapenda zile materials zinazokuja sio nani.
Material things.
Unaona eh?
Na hatuna sasa, tutapenda nini lakini?
Haya. Nimeona mgombea mwingine mtiania ameweka skrini kubwa kijijini kuonesha wananchi maendeleo yaliyofanyika pale kwenye jimbo lake. Maendeleo hayawi showcased kwenye TV pale, it's not an exhibition. Tunayaona. Nikipita barabara fulani haikuwa vizuri, sasa hivi imechongwa, naona kulikuwa hakuna maji, maji yapo, unaona.
Sasa hivi iko vizuri. Naona.
Kwa hiyo mimi nadhani democracy tuendelee kuiongea as how it is being taught theoretically and how we seeing it being practiced maeneo mbalimbali on site, lakini vijana wawezeshwe kiuchumi. Nitoe tu takwimu moja kiufupi. Kwenye swala la uchumi kuna kitu tunaita, uzuri mtu wa finance yuko hapa atanikosoa. Kuna kitu tunaita GDP, Gross Domestic Product. Nchi inapima uwezo wake wa kiuchumi, kwanza per nominal uwezo wake wa uzalishaji wa bidhaa na huduma, lakini kuna kitu tunaita GDP per capita. GDP per capita ni uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kuna sehemu unaenda uchumi wa nchi ni mkubwa kama India. India ni ya tatu kuongoza kwa uchumi duniani. Lakini nenda kaangalie GDP per capita, uchumi wa mtu mmoja mmoja uko chini. Nchi inaongoza kwa GDP per capita duniani tuna Luxembourg, tuna Singapore, tuna Qatar. Angalia, je, hizo nchi zina vijana kuinuka ku riot? Hakuna. Kwa sababu gani? Personal development ya mtu mmoja mmoja ipo. Mtu kwenda kwenye media kusema serikali yangu inipe hiki, hiyo haipo. Unaona?
Hana.
Kwa hiyo demokrasia ianze kuongelewa kwenye upande wa kuwawezesha wananchi kiuchumi. Tuongelee hivi hawa vijana how ili waweze kupata sauti. Sasa hivi wenye sauti kwenye serikali zetu ni wenye hela. That is nature, kwamba uongozi na usimamizi wa kifedha vinaenda pamoja. Biblia inafundisha, misahafu inafundisha. Kwa hiyo tuendelee kuihubiri demokrasia, lakini tuhimize vijana wenzetu, tafuta njia ya kujiwezesha kiuchumi. Jipate. Kama huku si vijana kwenye mahusiano tunaambiwa usipojipata kiuchumi achana na mambo ya mapenzi. Vijana pia wajue
Sema wale kwamba usipojipata kiuchumi achana na masuala ya siasa.
siasa achana nazo.
Oh.
Yaani haimaanishi uache kujifunza. Jifunze, kama ni kujifunza by practicing, sikiliza wananchi, jifunze sera zinavyotungwa na nini, lakini hakikisha economically you are well off.
Yes. Uko vizuri.
Ili
Ili usinunulike, na inatakiwa uhakikishe kwamba economically uko vizuri.
Okay, kati ya kitu ambacho nimejifunza ni kwamba hatuwezi kuzungumzia ushirikishwaji wa vijana kwenye demokrasia kama hatutagusa moja kwa moja swala la kiuchumi. Yaani hatuwezi kuzungumzia demokrasia yenye ushirikishaji wa vijana 100% kama hatutazungumzia uchumi. Oh, it's a good note and a good take.
Yeah.
Na tutakuja kuona kwamba kumbe vijana badala ya kuwekwa sana kwenye madarasa ya siasa na uongozi na masuala mazima ya leadership, kumbe wanatakiwa wawekwe kwenye madarasa mengi sana ya uchumi.
Uchumi.
Kwa sababu utakuwa na shule nyingi hapa Gillian, lakini hela ikiwekwa mezani unatusahau maslahi ya vijana wenzio.
Kabisa.
Unasahau maslahi ya vijana wenzio.
Host, nitoe story ndogo hapo. Niliwahi kumtuma mdogo wangu miaka kadhaa nyuma dukani aninunulie kitu. Alinunulia kile kitu nachotaka, ikabaki change shilingi 500. Nikampa. Kaambia bana, hiyo ya kwako. Alichanganyikiwa. Akakaa akasema hii hela niifanyie nini? Ninunue biskuti. Akaniambia kaka, nanunua biskuti. Kaniletee biskuti dukani nitakupa. Akanirudishia ile hela, ninunulie biskuti alafu tuje tule.
Tule.
Ehe, yani tayari ameshakuwa tajiri ghafla. Ahisi mimi sina kitu.
Yeah. Unakutana na kijana mmoja anasema kwamba vijana wajitahidi wajiajiri. Yes, yeye ni kijana ameshasahau kwamba alikuwa huku.
Tena ajira za kudumu.
Kwa hiyo unaona ni kama vile ni rahisi sana pia kuto kuwakilishwa vizuri kama hata wawakilishi ambao tunategemea watuwakilishe wataenda wakiwa na njaa.
Watu wawekeshi.
So youth empowerment is everything. Okay, as we are just winding up, I would like one of you to give us like a take home thing kutokana na hii kitu ambayo tumetoka kuzungumzia hapa, demokrasia na vijana. Uchumi umeingia sana kwenye kila mahali ambapo tulikuwa tunazunguka, tunarudi na uchumi. Kila sehemu ambayo tulikuwa tunaenda tunarudi kwenye sekta ya uchumi. Mnaweza pia mkatupa as a take home as you were winding up our session.
I think my key takeaway ni kwamba siku ambayo nchi itapata mabadiliko ni siku ambayo kila kijana atasimama kuongea. Sasa hivi vijana tuko stratified, tumegawanyika in stratas. Kuna wanasema mimi mambo ya siasa sitaki, hayanihusu. Sawa. Mwanasema bwana nyie pambaneni wenyewe. Oh, mambo ya sijui ya no nini mimi sitaki. Ah, mambo ya sijui tunafanyaje mimi sitaki. Kipindi Hitler anatengeneza zile kambi za wanazi na ana afflict watu kule Germany, aliwahi kuwepo askofu mmoja alikuwa anaitwa Martin Niemöller. Alisema, he came for the capitalist, I didn't speak because I wasn't a capitalist. He came for the socialist, I didn't speak because I wasn't a socialist. He came for the trade unionist, I didn't speak because I wasn't a trade unionist. And then he came for me and there was none to speak for me. Itakuja itafika wakati things will be aggravated kiwango ambacho itatugusa vijana na hakutakuwa na mtu wa kutuongelea. That will be too late.
Okay.
So time is now, today and not tomorrow. Asante sana.
Sure. Okay, that's a good takeaway. Kwako Gillian.
My key takeaway is vijana tusichoke and wasifikiri kwamba our voices are not heard.
Yeah.
Sauti zetu zinasikika and ndoto zetu they are not unrealistic, they are real. And kama tunataka kufika sehemu despite of swala la uchumi, pia na sisi tutafute njia ya kujikwamua kwenye swala la uchumi. Kwa hiyo tusisubiri tu kwamba eti labda kiongozi fulani ameomba mkopo, umekuwa approved kutoka IMF, labda hizo trilioni ngapi zinakuja kugawiwa kwa vijana.
Okay.
Hatuwezi kujitoa kwenye uchumi kwa kirahisi hivyo. Tunatakiwa na sisi tukomae. Kwa hiyo kama kaka Humphrey alivyosema, we are the change right now.
Yeah.
Kwa hiyo we are the disruptors right now and we are not just leaders of tomorrow. Tunatakiwa tuanze sasa hivi. The time is now, we need to act.
Sawa. I say, na mimi nikiambiwa niseme takeaway yangu leo, ninaweza nikasema nilikuwa ninahisi uchumi ni swala ambalo linaleta shida tu kwenye masuala mazima ya mahusiano. Yaani nilikuwa nahisi uchumi na mahusiano unaenda sambamba. Ila leo ninavyonyuka kwenye hiki kiti, Naomba nikuhakikishie na uhakika 100% uchumi unaenda sambamba kabisa na masuala mazima ya kisiasa. Yaani ushirikishaji wetu vijana, kama hatutakuwa tumejikwamua kiuchumi, hatuendi mahali. Na kwako wewe ambaye labda unategemea kuwaona siku moja au ndoto yako ni kuona siku moja vijana wanashirikishwa kikamilifu kabisa kwenye masuala mazima ya demokrasia, kwenye masuala mazima ya siasa, kitu ambacho ninaweza nikakwambia ambacho mimi nimejifunza leo ni kwamba kuwawezesha vijana kiuchumi ni kuwawezesha vijana kidemokrasia, ni kuwawezesha vijana kwenye siasa. Kuwawezesha vijana kwenye kiuchumi ni kuinyanyua Afrika yetu. Yaani maswali mengi na majibu mengi ambayo tumekuwa tukiyakosa yamelala kwenye kitu kimoja, na hicho kitu ni uwezeshaji wa vijana kwenye uchumi. Hatuwezi kuzungumzia uwezeshaji mwingine wowote ule wa vijana kama hatujagusa uwezeshaji wa vijana kwenye uchumi. This was This Generation Podcast ambayo tumekwenda kujifunza mambo mengi. I hope you will enjoy na kujifunza vitu vingine vingi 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 sana. Na stay tuned, a lot of nice episodes zinakuja, vijana wakiwa wamekaa chini wanazungumza, meaningful conversations, meaningful engagement, ambapo vijana tunazungumza na kuchambua mada kiundani kabisa ambazo zinatugusa vijana moja kwa moja. Kaa tuned in our YouTube channel, TikTok, Instagram and all the place. And together we are just thank you.